Nataka kitu kingine mpaka Hanifa ukawa sasa hata wasikilizaji wako wengine wa taarab,
Mm.
waimbaji wengine wa taarab walikuwa mpaka wanaona labda wewe unapendelewa sana na Mashamsham.
Mm. Mm. Mm.
Nini ambacho kilisababisha mpaka hizo kauli kutoka kwa baadhi
Ya wasanii
Mm.
ya wasanii wenzako kuona kwamba ndo Mashamshamu inakupendelea, inakubeba wewe?
wenzako. Yani kila event Hanifa Maulidi hakosi.
Mm. Mm. Hanifa Maulidi. Ile kwanza niseme kitu kimoja. Ukaribu ulichangia mimi na yeye. Alafu pia mimi nilikuwa najishusha sana.
Mm.
Unajua unapotaka kitu chako kisogee usione shida kushuka. Umeona? Kitu ambacho wakijui kwamba mimi nilikuwa najishusha mno, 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 mno. Si kwamba labda mimi ni mjinga au labda mimi ni mshamba. Mimi nimezaliwa Kinondoni, nimekulia Kinondoni.
Mm.
Ni mtoto wa mjini sana, yeye anajua.
Mm.
Lakini kujishusha kwa mtu ambaye unamuona yuko juu yako si kitu kibaya.
Kino girl.
Kweli.
Unayemuona kwamba huyu atakusogeza sehemu fulani si kitu kibaya.
Mm.
Kuna kipindi Dida alikuwa msichana wake wa kazi aliondoka ghafla. Umeona, aliondoka ghafla, alafu pale nyumbani kulikuwa yani zaidi ya yeye hakuna tena mtu mwingine. Basi naenda pale namkuta ni unajua ile kwamba anawaza sasa nitapata wapi sasa ndani kuko hivi yani, naambia naomba mopo, nipe maji, sabuni, namfanyia usafi.
Mm. Mm. Mm.
Umeona? Kwa hiyo kile kitu na yeye kilimsukuma kunitengenezea mimi mazingira ya kazi yangu.
Mm.
Anaona kwamba sasa huyu mbona sio mshamba, sio nini, yani sio kwamba ana shida sana mpaka lakini kwa nini?
Mm.
Kwa hiyo na yeye unajua mtu anakulipa kitu bila yeye kukwambia kwamba mimi hiki nakulipa.
Mm.
Umeona? Kwa hiyo nilijishusha kwa design hiyo. Sio kwamba labda mimi nilikuwa tena naenda pale kwa ajili labda ni na msichana wa kazi au vipi, hapana, lakini nilikuwa najishusha kwa namna hiyo, nilikuwa kama rafiki yangu, kwa sababu kusaidiana sio mpaka uwe na hela akupe, hapana.
Mm.
Kusaidiana ndo kama hivyo. Basi baada ya hapo nikamwambia sasa nikwambie kitu. Wewe unahitaji mtu wa kuishi naye ambaye mdada. Mimi kuna dada yetu mmoja hivi niko naye anaitwa Mwajabu.
Mm.
Unaonaje nikakuletea? Akaniambia itakuwa vizuri. Basi nikampigia simu na kweli yule dada akaja. Ni sisi mimi na Dida kwake yeye yule dada ni mtu ni mkubwa kwetu.
Mm.
Damu ajabu namtambua.
Damu ajabu anajulikana yeye. Basi nikamuita pale, amekaa naye miaka 9.
Mm.
Wakaachana hapa katikati alipohamia Goba sasa ukawa wameachana hapa katikati kwa sababu yule ni mtu mzima
Baada ya kuhamia kwenye nyumba yake, ndio.
Mm.
Umeona? Basi na wakati tupo sasa, msichana wake wa kazi analalamika kwamba
Mm.
nasikia kama sijisikia appetite, yani sina hamu ya kula, kwa sababu Dida tangu hapo sio mlaji.
Hamu ya kula. Kweli kabisa.
Tunagombanaga hapo kwamba yeye sio mlaji.
Kweli.
Tunaweza tukakaa tukaagiza, akaagiza sahani nani, akaagiza samaki mkubwa mwanzo wa sahani mpaka mwisho wa sahani, lakini
Mm. Kala
Ukamaliza wewe, akanyofoa
akanyofoa
kidogo sana.
kimoja tu, kidogo tu.
akaacha. Umeona? Kwa hiyo yani hivi anaweza akanunua sambusa na sausage akala kisambusa kimoja basi akamaliza,
Mm. Mm.
Au nusu tu ya sambusa.
au nusu tu ya sambusa kala ndo kashamaliza hapo.
Kakata kala.
Mm.
Umeona? Kwa hiyo tulikuwa tuna wewe naye upendi kula, wewe Hanifa unapenda kunenepa hivi na hivi hivyo.